Ni siku nyingine tena, karibu katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kuthu Mwale. Habari kubwa ya siku ya leo, huko mjini Dodoma, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waiomba serikali wafungwa waruhusiwe kupata haki ya tendo la ndoa. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni asema haiwezekani.
Kwanza ninaomba ieleweke kwamba suala la ndoa, la tendo la ndoa si haki ya msingi. Ni haki, lakini si haki ya msingi. Haki ya msingi ambayo tunatoa kwa wafungwa: chakula, mavazi, malazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi kwamba kuna mambo mengi ya kuyazingatia ambayo yanapaswa kufanyika kwanza kabla ya kuruhusu haki hiyo ambayo Mheshimiwa mbunge anaipigania. Na hata ukiangalia katika nchi ambazo zilizoendelea, basi utaratibu huo haupo kama hivyo. Kuna utaratibu ambao wale wafungwa wanapelekwa kwenda kutembelea familia, sio inafanyika katika magereza. Lakini ukitaka kufanya ifanyike katika magereza, unahitaji kwanza kuangalia mambo ya miundombinu, masuala ya kisheria na masuala ya mila yetu na desturi, kwa sababu wakati mwingine inakuwa sio jambo jema kwa mila zetu na desturi kwamba kila mtu anajua kwamba sasa hawa wanakwenda kufanya tendo la ndoa.
Huko nchini Kenya, William Ruto aapishwa.
I, William Samoei Ruto,
In full realization
in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President
I assume as President of Kenya,
of the Republic of Kenya,
do swear
that I will be faithful
that I will be faithful
and bear true allegiance
and bear true allegiance
to the Republic of Kenya,
to the Republic of Kenya,
that I will obey,
that I will obey, preserve, protect,
preserve, protect, and defend this Constitution
and defend this Constitution of Kenya
of Kenya as by law established,
as by law established,
and all other laws
and all other laws
of the Republic,
of the Republic,
and that I will protect
and that I will protect
and uphold
and uphold
the sovereignty, integrity,
the sovereignty, integrity,
and dignity of the people of Kenya.
and dignity of the people of Kenya.
So help me God.
So help me God.
Makampuni ya usafiri wa treni nchini Uingereza yaamua kuongeza njia za treni katika kipindi hiki cha maombolezo. Michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kuendelea hii leo, ambapo Liverpool kuwakaribisha Ajax Amsterdam ya Uholanzi katika dimba la Anfield. Kwa habari zaidi endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.